Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika hali ya uzima na afya, kwani hizi sio nguvu zetu bali ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Yuko mtu pengine anaweza kusema nimefika mapema kwa sababu nimeamka mapema, lakini wengine tunasema au tulio wengi tunasema Mwenyezi Mungu ametuamsha mapema na ametufikisha hapa kwa salama na amani. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa kibali cha kusafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili yenu. Ingawa wengi au wote mnajua ni kipindi kigumu cha bunge la budget, lakini niwashukuru mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunialika. Nami kwa heshima hiyo mlonipa nikasema siwezi kukosa, lazima nije niungane nanyi katika jambo hili adhimu na muhimu. Kwa kuwa tunapotaja manunuzi, ikiwa ni mamlaka au ni taasisi ya ununuzi, lazima serikali itoe kipaumbele. Hata kingekuwa kikao cha watu watatu, mmoja wetu mimi na mheshimiwa waziri angekuja kuungana nanyi, kwani bajeti yetu zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali iko kwenye manunuzi. Kwa hiyo tusingeweza kubeza kuja kuungana nanyi. Hongereni sana mwenyekiti, hongereni mliohudhuria. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukio lililotukutanisha hapa leo ni la umuhimu sana kwa utendaji na watendaji wa PPAA na ufahamu wetu kwa ujumla. Umuhimu huo unachagizwa na mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kufanyika katika sekta ya ununuzi wa umma, yani wa ugavi, ya ununuzi na ugavi hapa nchini, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia kutungwa kwa sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ambayo kutekelezwa kwake kutaanza rasmi katika mwaka ujao wa fedha, yaani mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wenzangu, mabadiliko haya yamezidi kuimarisha sekta ya ununuzi na ugavi kwa kulinganisha na maeneo mengine ambayo kitaalamu yanapaswa kuwa ya pamoja. Hapa ninazungumzia dhana ya supply chain management, yani usimamizi wa mnyororo wa ugavi. Mambo mengine yaliyoboreshwa katika sheria hii ni pamoja na kupunguzwa kwa muda wa kushughulikia malalamiko kama alivyosema CEO, yalitoka siku 45 hadi siku 40, yani malalamiko ya rufaa, na adhabu mbalimbali na zenyewe zimepunguzwa, na ukomo wa njia mbalimbali za ununuzi. Zamani ununuzi wetu ulikuwa umeachiwa, lakini sasa hivi tuko na ukomo kwamba mipaka hii na hii ndo shughuli za manunuzi. Kwa hiyo tunawapongeza sana pia mamlaka yetu kwa maamuzi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefahamishwa kuwa mafunzo ya moduli mpya ya kuwasilisha na kushughulikia malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektroniki yatafanyika katika awamu kadhaa, na awamu ya kwanza ndiyo hii inayofanyika kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga na Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hapa niliona umeenda kwenye ukanda wa bahari, nilijua itakuwepo Mtwara, Lindi na Zanzibar, lakini bila shaka umegawa mwenyewe kwa zoni zako. Nilijua hapo umefuata tu ukanda wa bahari. Kwa hiyo nikasema kwa nini sijaona Mtwara, Lindi? Lakini nafurahi pia kwamba umegawa kwa zone. Zoni ya kwanza ni Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga. Hongereni sana kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu kuwa kupitia wataalamu wetu ambao ndio wanajua mifumo, tutapata wasaa mzuri wa kuwezesha kuelewa vizuri huu mfumo. Kadhalika nawapongeza PPAA kwa kushirikiana na PPRA katika kujenga na kusimamia mfumo wa ununuzi wa kielektroniki, yani NeST, na kuhakikisha kuwa mfumo huo unatumika na taasisi zote za serikali na wazabuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo huu mpya unalenga kuwa nyenzo ya utekelezaji wa shughuli zote za ununuzi kuanzia mwanzo wa mchakato ya ununuzi ikiwemo usimamizi wa mikataba hadi kukamilika kwa hatua zote za ununuzi zikijumuisha malipo kwa washtiri na vipindi vya matazamo. Niwaombe sana na niwanasihi sana tutumie mfumo wetu huu. Na hapa niwapongeze sana Watanzania wenzetu wazalendo ambao wamejenga mfumo huu wa NeST. Mfumo huu haujajengwa na wazungu, tumejenga sisi wenyewe kwa fedha zetu wenyewe na wataalamu wetu wenyewe. Lakini tuna desturi wa Afrika, tuna desturi wa Tanzania kutokuthamini chetu. Kwani Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie hata pera mnalijua eh? Au papai lile zuri kabisa lenye rangi nzuri na ladha nzuri, unaambiwa hilo ni pera la kizungu, na umepanda wewe. Papai zuri, rangi nzuri, ladha nzuri, hilo la kizungu. Haya mengine nasikia haya ndio ya kwetu, haya ya Kiswahili. Huku ni kutokuthamini cha kwetu. Sina hakika, lakini naamini kwamba baadhi ya watu wanaweza kudharau tu wasitumie mfumo huu kwa sababu umejengwa na Watanzania wenyewe au Waafrika wenyewe. Ukweli ni kwamba desturi hii imeshapitiwa na wakati. Sio wazungu peke yao wanaoweza kutengeneza kitu kizuri na chenye ubora, bali hata sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana tuanze kuthamini wenyewe kwa kutumia mfumo huu. Na niwaombe sana ndugu zangu maafisa manunuzi na viongozi wao, hakikisheni mmetumia mfumo huu kwa taasisi zote. Na nikuelekeze ndugu yangu Mwakibinga kamishna, hakikisha kwamba taasisi zako zote na taasisi zote za serikali wanatumia mfumo huu bila kutoa dharura, sababu mfumo huu ndio ambao utaturahisishia kufanya kazi zetu, na hata hayo malalamiko ambayo yanaweza kuwasilishwa yakija kwa njia hii ya kielektroniki inakuwa nyepesi kusolve kuliko ingekuja manual. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu kuwa panapokuwepo na ushindani, usawa na haki kwa washiriki ni suala linalopaswa kupewa umuhimu na kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mamlaka ya Rufani, nikwambie una kazi kubwa sana, lakini Mungu atakusaidia. Na mimi nina hakika uwezo wa kutenda haki na usawa, basi sina shaka kwako wewe pamoja na watendaji wako wote. Hii ni kwa sababu moja kati ya imani yangu, mwenyekiti wa taasisi hii au mamlaka hii ni mama, na mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuangalia usawa na haki ni mama peke yake. Ushahidi wa hilo, siku moja duniani baba kamtuma mtoto tu amechelewa, anamwambia mama asipewe chakula huyu leo, amechelewa, asipewe. Lakini mama anatafuta nafasi, anaweka pembeni, kwa sababu ni haki yake mtoto kupata chakula kwa wazazi wake, mama anampa hata kwa njia ya kificho. Ndio maana nikasema sina shaka na mamlaka hii kufanya vizuri, na naomba muiamini kwamba mamlaka hii inafanya vizuri na itaendelea kutoa matokeo mazuri kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kueleza taasisi nunuzi zote nchini kuhakikisha wametumia mfumo huu wa NeST, na endapo yatatokea malalamiko, basi washikamane kwa pamoja kati ya mlalamikaji, mtoa haki na mlalamikiwa. Mhakikishe mnawafanyia watu wema. Anayelalamika yoyote yule, msimdharau mwenyekiti, hata akiwa na levo gani ya uwezo, akiwa na levo gani ya rangi, akiwa na levo gani ya elimu, msimdharau yeyote. Mthamini, mthamini na uthamini alichokileta, na iwe na utamaduni wa kuwatendea watu haki ipasavyo, kwa sababu unapowatendea watu wema leo, watumishi wenzangu, nimeona mmesimama huko, watumishi wenzangu, mnapowatendea watu wema leo, basi umejiwekea mbeko ya kesho. Inawezekana mbeko nimekuacha mwenyekiti, lakini ukiwatendea watu wema leo umeweka mbeko ya kesho. Mbeko ni akiba, lakini sio akiba ile ya akaunti yangu na milioni ngapi, sio akiba ile ya magari mangapi ninayo, sio akiba ya majumba mangapi unayo. Ni akiba ya wema ulioutekeleza. Siku moja uliyemtendea wema leo, hata akiwa ni mdogo, basi hata kama umeondoka wewe duniani, mtoto wako atamthamini. Huyu mzazi wake aliweka mbeko kwangu, aliweka akiba ya wema, anathamini. Hata wewe ukirudi kuenda ofisini siku moja kutaka huduma, ukishastaafu muda huo, basi watakuthamini na kukuheshimu sana, kwa sababu uliweka mbeko. Lakini kuna mtu leo amestaafu anaenda, sitaki nitaje ni nani. Siku moja nimemkuta mtu yuko kwenye foleni, karibu mtu wa 32, anataka kumuona CEO wa taasisi fulani, wakati yeye pale kastaafu mwaka mmoja tu uliopita nyuma, mmoja tu, lakini hakuweka mbeko. Na Waswahili wanasema kama atadinu tudani, kama ulivyowafanyia wenzio na utafanyiwa hivyo. Kama ulimfanyia wema utalipwa wema, kama umfanyia vibaya utalipwa vibaya. Niwaombe sana, tuwatendee watu vyema, tutende huduma zetu kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa uadilifu, usawa na haki. Na hayo ndiyo maadili yetu wa Tanzania. Hizo ndizo mila zetu. Watanzania sisi sio watu wa viburi, sio watu wa arrogance, ni watu wa kushusha mabega yetu. Niwaombe sana watumishi wenzangu, katika taasisi zetu zote tuwatendee watu vyema katika huduma zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhalika bodi ya PSPTPB ihakikishe kuwa wataalamu wa ununuzi na ugavi wanasajiliwa na kufanya majukumu yao kwa weledi mkubwa. Kwa upande wa taasisi nunuzi zote nchini zinatakiwa kuhakikisha kuwa wataalamu wa ununuzi na ugavi wamesajiliwa na PSPTB. Endapo taasisi nunuzi zitaajiri wataalamu ambao hawajasajiliwa na bodi, basi zitambue kuwa hilo ni kosa kisheria. Wakibainika, sheria itachukua mkondo wake. Ingawa naamini hili haliwezi kutokea, na hata likitokea mnaweza mkapata lawama kwamba ni ya bahati mbaya, lakini lawama hiyo haitokuwa na makali sana, kwa sababu naamini hamtokuwa tayari na nyinyi kuajiri mtu ambaye sio rasmi, kwa sababu nataka bodi yenu ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Niwaombe na kuwanasihi sana watumishi wenzangu wa mamlaka na taasisi nunuzi zote, mambo matatu lazima tuyazingatie sana. Jambo la kwanza, kila jambo unaolifanya mtangulize Mungu kwanza. Mungu ndo kila kitu. Ununuzi mnajua fitna zake. Ununuzi mnajua jukumu lake. Zamani kulikuwa na taratibu zile, kama unataka uingie basi 10% ije kwangu. Hayo yamepitiwa na wakati. Mtangulize Mungu kwanza. Lakini la pili, subiri kichache upate kingi. Hasa afisa nunuzi, subiri kichache upate kingi. Yale ambayo amekuahidi mzabuni au mshtiri kwamba nikifanikiwa nitafanya hivi na wewe utapata hivi. Hapana, kuwa na subra. Kubali mshahara wako. Iko siku mshahara wako utakuwa mkubwa. Maana ukifanya vizuri utaendelea kupata cheo, utasogea mbele, mshahara wako utakuwa mkubwa. Lakini ukikosa kusubiri kile kichache unachokipata, utakosa kingi. Unaweza kupata kingi kwa wakati ule ikakuharibia hata na jina lako. Lakini jambo la tatu, ukiaminiwa jiaminishe. Kwa kuwa serikali imekuamini kuwa afisa manunuzi au kuwa mjumbe wa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, basi umeaminiwa, jiaminishe. Sina shaka na wajumbe wangu wa bodi. Wasia huu unakuja zaidi kwa sisi vijana, maana mimi bado kijana Dr. Mwakibinga, lakini kijana wa zamani, ila sio zamani sana. Zamani kidogo tu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kutumia fursa hii kuwaelekeza PPAA kuhakikisha kuwa mnashirikiana kwa karibu sana na PSPTB katika maamuzi mnaoyatoa ili PSPTB waweze kuchukulia au waweze kuchukua hatua stahiki wataalamu wanunuzi na ugavi pindi wanapokiuka maadili ya taaluma yao. Ukizingatia hayo matatu, naamini hutokiuka maadili. Ndio imani yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hakika kupitia mafunzo haya mtapata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wataalamu wetu ambao wameandaliwa, na nina hakika mtaondoka hapa na uelewa mkubwa sana, kwa sababu wenyewe ni wataalamu. Mnachosubiri ni kuongeza tu maarifa, kwa sababu elimu haina mwisho. Amesema mama hapa, amesema kwa kizungu yeye, lakini Kiswahili chake kwa ufupi, elimu haina mwisho. Na wewe ukisimama hapo ukisema umetosheka, hutoenda kujifunza tena, kuna siku utajutia, kwa sababu Waswahili wanasema, mwenyekiti, wanasema mlima patosha huvuna pamkwisha. Mlima patosha huvuna pamkwisha. Wewe unasema mimi elimu yangu hii inanitosha hapa, si nimeshatoka kufanya degree, sina haja ya kwenda kufanya short course au kupata maarifa mengine. Siku moja hata ukija kwenye maslahi unachokipata ni kidogo. Kumbe kimemaliza, ulichokipata ni hiki tu. Ndicho ulicholima. Umelima padogo, maana yake nini? Utakachokivuna ni kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kujifunza, na niwaombe wataalamu wetu waendelee kutoa mafunzo hayo mara kwa mara ili kuhakikisha kila module ambao umeandaliwa ndani ya NeST umetumiwa kikamilifu na watu wamepata uelewa mpana, ili kusudi changamoto nyingine tuweze kuziepuka. Nina imani na nina hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, malalamiko yanaweza kutokea mengi, kwa sababu ni sehemu ya ubinadamu, lakini pia wanaoendesha mfumo na wao ni binadamu, wanaweza kukosea, na ndio maana malalamiko yakawa yanakuja kwako. Watalalamikiwa wao na mtalalamikiwa na nyinyi, lakini msichoke wala msijali wala yasiwaume sana kwamba mnalalamikiwa. Siku zote tunasema mwenda hidimani ndiye mkosa. Mwenda hidimani ndo mkosa, Dr. Mwakibinga. Unapokwenda hidimani, yani unapokwenda kazini, wewe ndio utalaumiwa. Nikupeni mfano mzuri. Watu wa dini wanaoenda makanisani, anaweza kusoma mchungaji akasema, ambaye wiki tatu za kila Jumapili hajaingia kanisani na hajatoa sadaka kwa ajili ya Mungu, basi hatopata baraka zinazotoka kwa Mola wake. Lakini wewe upo, alokwenda msikitini anaweza kuambiwa, imamu akasema au khatibu, yeyote ambaye Jumatatu hajaja masjid na hajatoa sadaka, basi jina lake linaondolewa katika milango ya baraka na rahma. Lakini wewe upo eh? Lakini upande wa michezo, si wapo watu wa michezo eh? Yanga oye, Simba oye, Azam oye, Yanga oye, tunawapongeza wamechukua kombe jamani, si ndio? Wapo wana Yanga. Yanga oye, wamechukua kombe la NBC. Lakini tunawapongeza Simba, Simba oye, wamechukua kombe la Muungano. Ni kombe kubwa sana ile, wengine wanacheka eh? NBC ni kombe, lakini liko wapi? NBC ni benki moja tu, ila kama umechukua la Muungano, benki zote ziko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wote tunawapongeza. Yaani ninachokusudia kusema ni kutafsiri, mwenda hidimani ndo mkosa, lazima utakosolewa na utapata lawama. Mchezaji mpira anaweza kusema pale Aziz Ki alikuwa apige shoot na sio atoe pass. Kama ni Simba, Chama pale alikuwa atoe pass na asijaribu kupiga shoot. Unaweza kusema Fei alikuwa apige shoot badala ya kutoa pass. Sasa wewe unamlaumu yule alichokifanya mle kwa sababu anafanya kazi mzuri na ngumu kwa jasho. Sasa wakati mwingine wewe unasema hayo uko kwenye jukwaa au uko kwenye TV unaangalia. Ndio maana nasema mwenda hidimani ndio mkosa. Wewe unayefanya kazi tena mzuri ndio utakosolewa na ndio utalaumiwa. Kwa hiyo zikija lawama kwenu, zikija lawama kwa watu wetu wa taasisi, msichoke, ni kwa sababu ya kazi mzuri unaifanya. Ukifanya kazi mzuri, matokeo yake ni hayo, utakosolewa tu. Kule wanadini, wewe ndio umekuja jamani kwenye kanisa au msikiti, lakini ndio unapewa wasia ule. Wewe si upo, watafutwa walioko nje ya msikiti au kanisa ndio waende kuambiwa kwamba usipokuja basi athari yake ni 1 2 3. Lakini mimi nipo jamani. Naomba nimalizie kwa sentence mbili tu alafu tufungue. Sentence ya kwanza, tuamini kabisa wale ambao wanapita pembeni kwenda kutaka msaada kwenye mchakato wa manunuzi, tuamini kabisa kwamba msaada sio haki. Kama umekosa usilalamike wala usinungunike, chukua tu kwamba haikuwa riziki yako kwa wakati huo. Lakini jambo la pili, tuamini wanaofanya vizuri, kwani tunashuhudia hivi leo hapa duniani, tunashuhudia hapa leo duniani, tunashuhudia mazuri kwa watu walioitwa wabaya, lakini tunashuhudia mabaya kwa watu walioitwa na majina yao yalitangamaa kwamba wao ni wazuri. Niwaombe sana, sentensi zangu mbili hizi tuzizingatie. Sentensi ya tatu na ya mwisho, lakini sio mwisho kabisa. Sisi wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa. Hii sio mwisho kabisa. Ya tatu, choyo au wivu au husda unamfanya mtu kumchukia mwingine, ilhali ulipaswa ujifunze kupitia huyo.
Wivu unamfanya mtu kumchukia mwingine pasina sababu ya kumchukia, ilhali alipaswa ajifunze kupitia mtu huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninawatakieni kila la kheri katika mafunzo yenu haya na pia utekelezaji wa majukumu yenu ya kikazi ya kila siku. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, na sasa ninatamka rasmi kuwa mafunzo ya moduli mpya ya kuwasilisha na kushughulikia malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektroniki yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge na naibu waziri Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Frederick Mwakibinga, kamishna wa Idara ya Sera na Manunuzi, Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Advocate Rosa Mbwambo, makamu mwenyekiti wa wajumbe wa bodi ya PPAA, Mheshimiwa James Sando, katibu mtendaji Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma Secretariat, pia washiriki wote ambao wako hapa, na kama tumeona ni wengi na mwitikio ni mzuri, na pia wanawasilisha taasisi mbalimbali, na pia nimeona pia kuna ndugu zangu mawakili wasomi ambao roli yao pia ni kubwa, kwa sababu wao ndo wanawasilisha malalamiko na kuja kuwasimamia watu ambao wanaleta rufani au rufaa kwenye PPAA. Pia ningependa pia kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka PPRA, kutoka PSBT na kutoka GPSA. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuhudhuria ufunguzi wa mafunzo haya, ingawa tunaelewa una majukumu mengi mazito, ili kuwawezesha wazabuni na watendaji wa taasisi nunuzi kutumia moduli hiyo. Mamlaka ya Rufani PPAA kwa kushirikiana na PPRA imeandaa mafunzo kwa wazabuni na watendaji wa taasisi nunuzi wa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga. Tunayo furaha kubwa, mgeni rasmi, kukujulisha kwamba Mamlaka ya Rufani ya Zabuni ya Umma PPAA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA imekamilisha utengenezaji wa moduli na kuwasilisha na kushughulikia rufaa na malalamiko kwa njia ya kielektroniki, that is Complaint and Appeal Management Module, katika mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma. Mfumo huu utawezesha wazabuni kuwasilisha kwa njia ya kielektroniki malalamiko ya rufaa zitokanazo na michakato wa ununuzi wa umma kwa mamlaka ya rufani pasipo kulazimika kutembelea ofisi za mamlaka. Hivyo mfumo huu utapunguza gharama na utaongeza ufanisi, kwani wahusika hawatalazimika kusafiri ili kuwasilisha malalamiko yao. Pia hapa mbele yenu pia tunao wajumbe wengine kutoa makamu mwenyekiti wa bodi. Tuna pia wajumbe wengine wa bodi, MS Ndionika Mwaikambo, tuna Dr. kwanza Mr. Mponzi, alafu na Dr. Kazungu, pia na wao wako hapa, hawa wajumbe wa bodi. Pia mmemsikiliza katibu mtendaji na amenirahisishia kwa sababu ametoa overview ya kazi zetu. Kwa hiyo kwa ajili ya muda sina haja kurudia tena hayo. Mfumo huu kama nilivyosema utapunguza gharama na utaongeza ufanisi, kwani wahusika hawatalazimika kusafiri ili kuwasilisha malalamiko. Ila kuna angalizo.
Angalizo ni kwamba ili kuweza kufanikisha zoezi hili baada ya kupata mafunzo, wazabuni na mamlaka husika lazima ziwe na nyenzo husika ili kuweza kufanikisha zoezi hili kwa kuwa na reliable internet na kompyuta zinazofanya kazi kwa ufanisi, kwani mafunzo peke yake hayatoshi. Ama sivyo kutatokea tu usumbufu ambao utajitokeza na kusababisha kuchelewesha. Kwa hiyo itadefeat ile purpose ambayo ilikuwa intended. Pia ningependa tu kumalizia kwa kusema kwamba kama kuna msemo kwamba there's no end to learning, we need to keep moving ahead in pursuit of knowledge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana hapa kwa ajili ya ununuzi wa umma, na jambo kubwa kabisa la msingi ambalo tunalifanya hapa leo ni kuhakikisha kuna haki katika ununuzi wa umma. Haki ni jambo la msingi kujitokeza katika shughuli zozote zile za serikali, sababu tunaamini serikali ndiyo mzazi na mzazi anapaswa kuwa mfano. Katika kitabu kinachoitwa Understanding Public Policy, mwandishi wa kitabu hicho Bwana Thomas Dye ametaja kazi nne za serikali. Amezitaja kazi zifuatazo. Ya kwanza, mtaniwia radhi nitatumia na maneno ya Kiingereza sababu nimeshindwa kupata kwa haraka haraka Kiswahili. Kazi ya kwanza ni production of public goods. Vitu kama ulinzi na usalama ni public goods. Ya pili ameitaja ni wanasema to distribute the national cake, yani tugawane keki ya taifa, kile kilichopo kilichopatikana tugawane wote. Ya tatu ameitaja ni ku maintain international relations, yani kutengeneza mahusiano ya kimataifa na majirani zetu na nchi zingine. Lakini kazi ya nne ametaja ni kununua vitu na huduma kutoka kwa jamii yetu. Ingawa sasa hivi literature inakotuelekeza imeonyesha kwamba regulation externalities nayo ni kazi ya serikali, yaani madhara yanayotokana na matendo ya watu wengine ambao hawahusiki na jambo hilo. Sasa kama ununuzi ni kazi mojawapo ya serikali na serikali ndiye mzazi wetu ambaye anapaswa kuwa mfano, jambo lililotuleta hapa leo ni la msingi kwelikweli. Tunafahamu wote kwamba ununuzi wa umma unafanyika kwa njia ya ushindani, na popote pale unapoalika ushindani, usiposimamia vizuri haki, kuna uwezekano mkubwa sana mwenye nguvu ndiye akashinda, japo labda hakuwa ametekeleza vigezo vya haki sawa sawa. Sasa sisi kama serikali tunaupa uzito mkubwa sana ili eneo la haki, na ukiangalia katika sheria yetu ya ununuzi wa umma, katika pati ya kwanza kabisa imeweka misingi ya ununuzi wa umma. Msingi mmoja wapo ni haki, kwamba wazabuni watakapoingia katika uwanja wa mapambano wawe katika nafasi zilizo sawasawa na watendewe haki. Yametajwa mengine ya uwazi, ushindani, uwajibikaji na kadhalika, lakini kubwa kupita yote ambayo tunasisitiza ni haki. Na hii taasisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, imewekwa hapa kwa ajili ya kuangalia haki. Tumeshuhudia katika vyombo vya habari, tumeshuhudia katika kupitia television zetu, magazeti na kadhalika, malalamiko mbalimbali ya watu kutokutendewa haki. Haki inaondoa uhalali wa jambo lolote lile. Sasa sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba Tunaendesha shughuli hii ya ununuzi wa umma ambao ni shughuli muhimu kabisa kwa serikali yoyote kwa njia ya haki. Siku moja niliulizwa na mwanangu, akawa ananiambia kila siku mnazungumza ununuzi ununuzi. Hivi unadhani ununuzi baba ni kazi muhimu kupita zote? Nikamwambia ndio. Ndio. Kazi namba moja ni ununuzi, kwa maana ya acquisition. Definition ya ununuzi ni pana sana. Ni kupata huduma, kupata vitu, kupata mahitaji. Na kwa sababu sisi kama binadamu we are open systems. Open systems ili iweze kuishi ni lazima iinteract na mazingira ambayo ipo, na interaction yake ni katika kupata na kutoa. Kwa hiyo acquisition ni sehemu muhimu kabisa ya uhai wa open system yoyote. Tumefundishwa huko nyuma shuleni kwamba closed systems huwa haziishi nje ya laboratory, sababu kule imetengenezwa mazingira maalumu iweze kusurvive, otherwise haziwezi kuexist. Kwa nini haziwezi kuexist? Ni kwa sababu hazichangamani na hazipokei wala kutoa kwa mazingira yaliyopo. Sasa hakuna serikali itakayoweza kufanya kazi kama haitapata mahitaji yake. Haipo. Hata wewe kama mwanadamu usingekuwepo hapa kama usingeweza kupata mahitaji yako kwa namna yoyote ile, kuanzia chakula, mavazi, malazi na huduma zingine zote. Kwa hiyo nawaalika katika mkutano huu tuweze kushiriki kamilifu kulifahamu hili jambo kwa upana wake na umuhimu wake.
Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Fedha ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria ya ununuzi. Ina majukumu mawili makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Jukumu la kwanza ni kupokea, kusikiliza na kutoa maamuzi ya malalamiko au rufaa zitokanazo na maamuzi ya maafisa masuhuli wa taasisi mbalimbali katika mchakato ya ununuzi wa umma. Jukumu la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kusikiliza malalamiko ya wazabuni ambao hawakuridhishwa na uamuzi wa kufungiwa, yani blacklisting, na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, yani PPRA. Lengo kubwa la serikali kuanzisha mamlaka hii ilikuwa ni kutatua migogoro inayotokana na michakato ya ununuzi wa umma kwa muda mfupi zaidi tofauti na mahakama za kawaida ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli, huduma na miradi ya serikali kufanyika kwa wakati. Lakini sambamba na hili, serikali iliunda chombo hiki kwa lengo la kuhakikisha kwamba sheria ya ununuzi wa umma inazingatiwa ili kupata thamani halisi ya fedha zake wakati serikali inapokuwa ikitekeleza miradi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona akiendeleza kudumisha misingi ya utawala bora ikiwemo haki na usawa pamoja na kuendeleza kusimamia miradi ya kimkakati yenye tija kwa nchi na hivyo kuiwezesha serikali kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, mamlaka imefanikiwa katika maeneo mane ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akijipambanua katika falsafa ya R4. Ningependa kuzungumza tu kwa uchache kwamba katika R ya kwanza ambayo inazungumzia reconciliation, Usuluhishi wa migogoro. Taasisi yetu inahusika sana kutatua migogoro ambayo inakuwa kati ya wazabuni na taasisi nunuzi. Na kwa hili mamlaka imefanikiwa kusikiliza mashauri takribani 150 kwa hichi kipindi cha miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia ningependa kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, tukienda katika R ya pili ambayo ni rebuilding au kujenga upya, serikali imewezesha mamlaka kuhamia Dodoma, lakini pia imewezesha mamlaka kuwajengea uwezo wajumbe wa mamlaka na watumishi wake na kuboresha mazingira ya kazi kwa kuwapatia vifaa muhimu katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi hii na kuiwezesha serikali kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa wakati na kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi. Lakini katika R ya tatu ambayo ni resilience, ustahimilivu, licha ya magonjwa, janga kubwa la COVID na vita vya Urusi na Ukraine ambazo vilikuwa vikiendelea, kuadimika kwa fedha za kigeni, bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuiwezesha mamlaka ya rufani kustahimili na kuendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Lakini R ya mwisho ambayo ni reform, ambayo ni mageuzi, tumeshuhudia katika awamu hii serikali ikitunga sheria mpya ya ununuzi wa umma mwaka 2023. Niruhusu niseme tu kwamba jambo la msingi ambalo limetuleta hata asubuhi ya leo kwa sisi kuwepo hapa ni kwa sababu ya sheria hii ambayo imetungwa upya. Sheria hii imeweka ulazima kwa taasisi nunuzi na wazabuni kutumia mfumo wa kielektroniki wa NeST. Kwa hiyo moja ya moduli ambazo zipo katika NeST ni mfumo wa uwasilishaji wa malalamiko na rufaa ambazo zitakuwa zikitumika katika huu mfumo wa kielektroniki. Lakini ukiangalia jambo jingine zuri ambalo limo katika sheria hii ni kwamba kipindi cha kusikiliza mashauri kimepunguzwa kutoka siku 45 mpaka siku 40. Ina maana kwamba kwa mfano katika kusubiri malalamiko ya wazabuni ambayo mara nyingi ni cool off period, wazabuni walikuwa wanachukua siku 7, lakini kwa sasa kwa sheria mpya tutakuwa tunachukua siku 5 za kazi. Afisa masuhuli walikuwa na siku 7 za kushughulikia mashauri, lakini kwa sasa kwa sheria hii mpya itakuwa ni siku 5 na siku 7 za kazi kwa pale ambapo afisa masuhuli ataamua kuunda jopo ambalo atapaswa kuwajulisha hata wazabuni waliohusika. Kwa hiyo mgeni rasmi, moja ya kitu ambacho kimefanya hata PPAA tuwepo asubuhi ya leo hapa na watumishi wengine wa umma na mawakili na wafanyabiashara ni kwa sababu ya sheria mpya hii ambayo imepelekea PPAA kutengeneza mfumo wa uwasilishaji wa malalamiko na rufaa ikishirikiana na PPRA. Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo.